Mahubiri ya watoto Nyamanoro 2024. Tumaini jipya kwa watoto. Wazazi mtoto mjua mahubiri. Mbona siwasikii mkiongea? Hebu tuwafundishe kwanza. Mahubiri ya watoto Nyamanoro 2024. Tumaini jipya kwa watoto. Ah, kumbe mnaujua. Sasa mbona mmepoa hivyo? Ni makusudi kwa kweli mwalimu wenzake. Mimi mwinjilisti wenu wa leo naitwa Njomwaka kama nilivyojitambulisha. Somo langu linasema umejenga juu ya nini? Mama njoo tuelezee umejenga juu ya nini?
Mimi ninaomba nijenge juu ya mwamba wa Yesu.
Nasemaje? Amesema naomba ajenge juu ya nini? Vitu vifuatavyo kwa ajili ya kujenga nyumba: kuna mawe, kuna mchanga, kuna simenti, pia kuna eneo. Unaweza ukatoka tu ukachukua nyumba titi ukafika ukaweka. Si hapana? Au watu wengi wanajenga hivyo? Siwasikii. Sio tunachukua nyumba unaweka, unaenda kuchukua vyombo unaweka pale, unasema ah, watoto wangu leo tumejenga, tunaanza kuishi. Ni hivyo? Kujenga sinatakiwa uanze kwanza na vitu, eneo, mchanga, simenti, si ndio? Pia anafuatia mafundi kujenga. Bila hivyo huwezi ukajenga. Usipokuwa na hivyo vitu utajenga? Siwezi ukajenga. Mwamba tunayemzungumzia hapa ni Yesu. Usipojenga juu ya mwamba, dhoruba, mvua kali, upepo zikipita zinakusomba vimbunga, si ndio? Bila Yesu huwezi ukafanya kitu chochote. Tunatakiwa tujenge juu ya mwamba ili magonjwa, vitisho mbalimbali, nyumba kuungua na moto, hata nyumba yako ikiungua na moto, hautakata tamaa hata. Au utakata tamaa, utasema ah, ngoja tu na mimi nijiunguze, kama mali zangu zote zimeenda, na mimi niende tu, si ndio? Au unaweza ukafanya hivyo? Hauwezi. Hapa mfano wetu mzuri ni Ayubu. Ayubu alikuwa na mali nyingi sana, seti. Lakini janga kidogo tu likamshika, watoto wake wakafa, mali zake zikaenda, si ndio? Naye akapata magonjwa, lakini hakutetereka hata kidogo. Yeye alikuwa juu ya nini? Juu ya mwamba. Usipokuwa juu ya mwamba utaenda na yani kila kitu chako unacho utaenda nacho. Mifugo yako, mali zako, pesa zako zote utaenda nazo. Usipokuwa juu ya nini? Mwamba ndiye Yesu. Tusome Mathayo 7 mstari wa 21 hadi 27. Sikiliza, mtu aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako utatoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza nyingi? Ndipo nitawaambia dhahiri zaidi, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwa Mungu ninyi mtendao maovu. Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kufanya atafanikishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Amina. Hapa Mathayo inatuonyesha kwamba kujenga juu ya mwamba hautatetereka na kitu chochote, si ndio jamani? Usipojenga juu ya mwamba, magonjwa yakija, msukosuko, ukifiwa, usitatetereka. Ndio wale watu jamaa.
Hela zangu kichawi. Sasa mimi nifanye nini? Anakuja rafiki yako pale Tumaini, anakuja enda kumwambia Dani, tia anakimbia. Wewe nenda kwa mganga fulani hivi pale Msumbiji yupo atakusaidia. Hapo utajenga juu ya nini? Umejenga juu ya mchanga. Hamtakiwi kuwa hivyo. Ukifanya tu kitu kidogo, ngoja niende kwa mganga atanisaidia. Hautakiwi kwenda kwa mganga. Hapo utakuwa umemwamini nani? Ndio, hutaki kumwamini shetani. Shetani anaweza kukutamanisha vitu. Nasema, ngoja hata na mimi jamani, sina hela. Ukiangalia ndugu zako wote wana hela, afu wewe una nini? Si utaanza kufanya vitu vibaya jamani? Tamaa nazo ni mbaya. Kwa hiyo tunatakiwa tujenge juu ya nini? Mwamba. Usipojenga juu ya mwamba utafanya nini? Utaenda na maji. Tunatakiwa tujenge juu ya nini? Juu ya nini washiriki? Sio mnaitikia, baadaye tunakuja kuwakuta mmejenga kwenye michanga. Tunatakiwa tujenge juu ya mwamba. Washiriki, Bwana ni mwema na wakati wote. Sasa hapa ndipo mwisho wa somo langu, na tumejifunza tujenge juu ya nini? Bila mwamba utaenda na maji. Shetani akifika naye anakusomba, siku ya mwisho mtaenda kuteketea naye. Tunatakiwa tufuate nini? Neno ambalo nini ni Biblia, na tumwamini Yesu. Yesu ndiye mwamba. Mahubiri ya Watoto Nyamanoro 2024. Mimi siwasikie, ngoja nizime mic msikie sauti yangu. Mahubiri ya Watoto Nyamanoro 2024. Tumaini jipya kwa watoto. Hapo sasa nimewasikia, hapo umejenga juu ya mwamba kwa kweli, msiniangushe. Wainjilisti mpo? Mbona mmepoa? Mahubiri ya Watoto Nyamanoro 2024. Tumaini jipya kwa watoto. Ah, kumbe mpo. Aya, asanteni.
Kana na nyani. Tusome Mwanzo 1 mstari wa kwanza na kuendelea. Inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hapo katika hili fungu tunaona hapo mwanzo hapakuwepo na kitu, palikuwapo ni maji. Napo Mungu ndo alikuja akaumba, sema iwe nuru na ikawa nuru. Wanadamu wa sasa hivi useme iwe Biblia itakuwa. Kwa hiyo anayeweza hivyo ni Mungu tu. Tusiweze kujifananisha na Mungu. Mungu akasema na iwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu aliita anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya hapa tunaona Mungu aliita asubuhi, ikawa asubuhi. Mungu aliita jioni, ikawa jioni. Hapa tunaona, hapa Mungu anatuasa tujue sisi tuliumbwa na Mungu, sio kudanganywa tuliumbwa na nyani. Hapo ndipo mwisho wa somo langu. Mungu awabariki.
Tumaini jipya kwa watoto. Washiriki, Bwana ni mwema na wakati wote. Somo langu la leo linasema, je, mabaya na maumivu yalitoka wapi? Tunao ushahidi katika neno la Bwana kuwa Mungu aliumba dunia iliyo njema na kila kitu ambacho kilikuwa ndani yake kilikuwa chema. Je, mabaya na maumivu yalitoka wapi? Tunatafuta ushahidi ambao Mungu aliumba dunia njema katika Mwanzo 1 mstari wa 31. Inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya. Mungu akaona kila kitu alichokifanya Na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mbinguni kulikuwa kuna vita ambayo malaika mmoja ambaye alikuwa anaitwa Lucifer alitaka kujiinua mbele ya Mungu, na Mungu akaamua kumtoa mbinguni. Katika fungu ambalo linatuonyesha kuwa Lucifer anguko lake ni Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 7. Inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja nao na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyia ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo hapa tunaona anguko la Lucifer alipofukuzwa mbinguni na kuja duniani. Alipokuja duniani alikuja kuwadanganya wanadamu ambao Mungu alikuwa amewaumba. Alimdanganya Hawa kula tunda wa mti ambao Mungu alikuwa amewakataza binadamu wasile wala wasiuguse matunda ya yule mti. Lakini shetani alitumia ujanja wake mpaka Hawa akaamua kuchukua lile tunda, akala, akampelekea.